Wapendwa waangalizi mliopo mahali hapa pamoja na kamati zenu, wapendwa mkurugenzi pamoja na kamati yako, wapendwa wachungaji, wazee wa kanisa na washirika wote wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God, na wasalimu katika jina la Yesu. Na wasalimu katika jina la Yesu. Amen. Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu sana ambaye anatupa uzima, anatupa afya na tumeweza kuwa na wakati mzuri sana ambao tuliungojea kwa hamu kubwa kuwa na makambi mazuri ya Upper Room Prayer Camps ambayo yanaunguruma nchi nzima. Tumpige Yesu makofi. Hili linapendeza sana na linamuinua Mungu sana sana sana. Ndugu zangu, awali ya yote katika mambo niliyo nayo, napenda kwanza kabisa niwaletee salamu nzuri kutoka kwa baba yetu Askofu Mkuu Barnabas Mtokambali, ambaye ndiye baba yetu na ndiye mbeba maono ya kanisa, ndiye ambaye anatufanya na sisi tuweze kuwa na mambo mazuri kama haya kwa sababu Mungu ametupendelea sana. Tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya baba Askofu Mkuu. Analipenda sana kanisa hili, na ili kuonyesha kwamba analipenda kanisa hili, ndiyo maana mambo mazuri kama haya yanapoendelea kuwepo inaonyesha tumepata kiongozi mzuri. Lakini pia niwaletee salamu kutoka kwa viongozi wenzangu ofisini kwangu pale makao makuu idara ya maombi kitaifa, wanaosalimu sana, kama ambavyo amesema mkurugenzi wetu mtumishi wa Mungu na mwangalizi Fidelis Kalinga, ya kwamba kanisa letu limegawanyika katika kanda saba, na katika hizo kanda saba na sisi kwenye idara yetu kitaifa tuna uongozi wa watu saba. Kwa hiyo tumegawana hii keki ya Tanzania. Hivi ninavyozungumza wote tupo katika kanda zote, kwa hiyo nchi nzima inahudumiwa vizuri sana. Kwa hiyo pokeeni salamu hizo za kipekee kutoka ofisini makao makuu idara ya maombi. Na jambo lingine, nipende sana kutambua uongozi wa idara hii ya maombi katika jimbo hili. Nimshukuru tena, nilisema kule Chanika lakini nitasema hapa pia, nakushukuru sana ndugu yangu Fidelis Kalinga na kamati yako. Kwa kweli imekuwa ni kamati nzuri, inafanya vizuri na tunamuona Mungu kweli kweli. Na mimi najisikia vizuri kama nyumbani kunakuwa na mambo mazuri kiwango hiki, na mimi najisikia vizuri. Maana nilikuwa naangalia pia, nilikuwa napitia pale katika maana tuliwaambia nchi nzima watutumie vituo. Sawa sawa jamani. Mpaka sasa hivi sijui uko baadaye, mpaka sasa hivi jimbo hili linaongoza kwa vituo. Kwa hiyo najivunia sana. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kuwa na jambo zuri kama hili la baraka mno na linalompa Mungu utukufu. Asanteni sana viongozi na Mungu awabariki. Sasa nilikuwa na mambo ambayo nilitaka nialete kwenu ambayo yanahusu idara ya maombi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Katika mambo ambayo nilitaka kuyasema kwenu ni himizo la maombi katika siku za Ijumaa, mikesha, maombi ya alfajiri na maombi ya watu kufunguliwa. Ndugu zangu, kanisa letu lina historia na historia yake inaeleweka. Tunahitaji sana kuona katika kipindi hiki cha miaka hii 13 ya moto wa mwisho, makanisa yetu siku za Ijumaa tuone watu wanajaa kwenye maombi.
Na nafurahi sana kuona wachungaji mnahudhuria kwa wingi. Mungu awabariki sana wachungaji. Naomba tuwapigie makofi wachungaji. Hili jimbo liko vizuri, maana tumeenda kule Chanika, waangalizi wachungaji wako wengi. Na tukasema kabisa kweli wachungaji wakiwa mbele kwenye maombi kanisa limepona. Mungu awabariki wachungaji. Na katika hilo tunatamani kuona Ijumaa isiwe kama ni siku iliyozoeleka kawaida kawaida, maombi ya kulipua lipua. Iwe ni maombi ya dhati, watu wahudhurie kweli kweli. Jamani, amina. Na katika yale maombi, au sorry, katika yale maombi ambayo watu tunafanya Ijumaa, lakini pia tunasisitiza sana swala la maombezi, tafadhalini lirudi haraka sana. Maana kuna baadhi ya makanisa swala la maombezi kuombea wagonjwa halipo. Halipo. Yaani unakuta wanafanya nini? Wanaomba tu, wakishaomba wanaondoka. Hakuna kuombea watu. Tunaomba hilo jambo lirudi kwa haraka sana. Haraka sana. Na wale ambao mlikuwa mnafanya, ongezeni kasi zaidi. Amina. Tunahitaji hiyo kasi iwe kubwa. Amen. Kwa sababu moto ukisha waka, unajua moto ukisha waka, umewaka. Na matendo makuu ya Mungu huwa yanalipuka yenyewe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko kazini. Amen. Kwa hiyo maombi ya Ijumaa ni muhimu. Lakini pia bii yake pale pale kwa kuna mkesha. Mikesha pia tunahitaji kuona watu wanajaa kwenye mikesha. Tukianza na wachungaji wenyewe, halafu wazee wa makanisa. Sawa sawa? Wake za wachungaji, viongozi wote halmashauri ya kanisa. Yaani kila mtu anaitwa kiongozi na mshirika, washirika wote. Tunahitaji kuona Ijumaa yani kuwe kumefurika. Na kukifurika, ndugu zangu, niwaambieni hivi, na mkesha ukisha kuwepo, watu wanapona sana, kwa sababu kunakuwa na muda wa kutosha wa kuomba. Alafu niwaambieni, naomba niwatie moyo wachungaji wa Dar es Salaam. Dar es Salaam ni mji wa shughuli nyingi. Usipowakipu bize washirika kwenye mambo ya Mungu, watakuwa bize na vitu vingine zaidi na watabebwa. Kwa hiyo naomba nisisitize hapo, swala la maombi lipewe kipaumbele, mikesha, ili kuhakikisha kwamba watu wanaomba. Lakini pia tuna maombi ya alfajiri. Maombi ya alfajiri, mshirika kabla hajaenda kazini, kwenye biashara, popote pale, basi apite kwanza kanisani, aombe halafu aende. Jamani, amina. Kwa sababu mshirika akiwa namna hii, anaomba Ijumaa, anaomba kwenye mkesha, halafu maombi ya alfajiri yupo. Nataka nikwambie ni washirika wako salama sana, mtakuwa salama. Lakini mkipuuza haya, ndugu zangu, Mungu anapoweka kitu ndani ya moyo wa Baba Askofu Mkuu, alisema naye akiwa na maana. Anatamani kanisa hili lifike hatua nyingine tena zaidi. Jamani, amina. Mungu abariki. Jambo lingine, kuna swala la uteuzi wa viongozi. Viongozi katika section tunahitaji wakamilike, lakini pia uteuzi kwenye makanisa ya mahali pamoja. Tunaomba zile timu zote zikamilike, kwa sababu ndugu zangu wenyewe niwaambieni, tuna mambo makubwa sana ya kufanya, na hii timu ikikamilika, naomba tuleteeni hao watu. Hii timu ikikamilika, hehe, kule kwetu Iringa waga tunasema si kwaka na si ndodi, yaani hata kuni mbichi zinawaka. Kwa nini?
Mchungaji, tunataka tukusaidie. Ukituletea hawa watu tunawatengeneza. Tukiisha kuwatengeneza wanakuja kukufaa wewe. Hakuna kitu kitakachosalia. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani tunataka pia muwatumie na muwe huru nao. Wala tena wale viongozi kwenye ile nani, ile timu ya maombi, msiwe na mashaka nao. Maana tumeishi, tunawatengeneza, tunawapa mipaka na kila kitu. Wangapi wamehudhuria yale makambi ya taifa kule Njombe? Wangapi walihudhuria? Hebu punga mkono. Aha, unaona sasa? Hakuna kabisa. Lakini kule kuna watu tumeshaanza kuwatengeneza, na makanisa ambayo watu tumeshawatengeneza wanafanya vizuri mno. Yaani wachungaji sasa wanapumua. Maana kila kitu ilikuwa mchungaji. Mgonjwa wa mafua mchungaji, mgonjwa wa hivi mchungaji. Siku hizi kwa yale makanisa tunashangaa. Yaani mpaka tumeshangaa mpaka watu wameombea wenye ukimwi wamepona, washirika. Viwete wanatembea, washirika. Kansa zinatoka, washirika. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo niwaombe sana hilo jambo, mtusaidie kuona kwamba ili ikae vizuri na aliende vema, na Mungu atawabariki sana. Wampendao Bwana waseme amen. Wampendao Bwana waseme amen. Na mkiisha kuandaa, jambo la tatu, tarehe 11 hadi 14 mwezi wa 11 mwaka 2025 tutakuwa na mkutano mkuu pale Dodoma, tayari kwa ajili ya kuwatengeneza. Amen. Kwa hiyo naomba ukifanya hivyo ujue tayari kuna kitu mbele. Tunawapa vitu vingi sana. Kwa hiyo naomba tafadhali muwalete. Na tuna kitu ambacho kuna eneo moja tulienda, kuna watu walitumwa walikuja kule Njombe. Waliporudi kanisani kwao wakaenda kutubu kwa mchungaji wao, wakasema, mchungaji tusamee, tulikulemea. Kumbe kuna kazi zingine ilikuwa sio sisi, sio wewe ufanye, tufanye sisi. Kuanzia leo tuachie kazi. Na yule mchungaji aliwalea vizuri, aliwapa nafasi. Kanisa linakwenda kwa spidi sana. Na Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimalize kabisa, maana nikisha hubiri hapa nitawacha moto unawaka hapa, sitakuwa na kuzungumza tena. Naomba niwashukuru sana kwa ninyi nyote ambao mmehudhuria siku ya leo mahali hapa kuweka kambi hii, na najua wengine wako makazini na watakuja, tutaendelea tena na tena. Niwaombe hakikisha kwamba ule muda unaopata unaotumia vizuri, na Mungu akubariki kwa kuwa umetambua jambo jema na jambo la baraka kuwepo miguuni pa Bwana. Hilo ni la maana na linapendeza sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Niwashukuru sana na ninaamini kabisa kwamba Mungu wetu ni mwema na Mungu wetu atafanya mambo makubwa kwa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God na makanisa ya Kipentekoste. Tunaamini hivyo. Huu moto umewakia hapa, utaenda unawaka na kuwaka na kuwaka kila eneo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo na sisi kitoka hapa bado tunaendelea, bado tunaenda majimbo ya Kigamboni na kwenda tena kule tena jimbo la Mashariki Kati Kusini. Alafu baada hapa leo tunatakiwa tukalale Lindi. Leo tunalala Lindi. Na tayari kwa ajili ya kazi ya Bwana huko, kesho tunaamka nayo huko. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba niishie hapo, ila nikupe neno la Mungu lenye nguvu. Sema amen. Sema amen. Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Amen. Hebu fungua pamoja nami sasa nikupe neno hili fupi, alafu nikaweze kuondoka. Zaburi ya 63. Zaburi ya 63. Hebu nitasoma tu mstari mmoja tu. Mstari wa kwanza pale. Maandiko yanasema, E Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wa kuonea shauku, Katika nchi kame na uchovu usio na maji. Tuombe. Baba, nakushukuru kwa neno hili. Asante Mungu kwa sababu unakwenda kusema na watu hawa, unakwenda kuwainua tena, unakwenda kufanya jambo la pekee na la tofauti katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninakuamini ya kwamba Mungu unakwenda kutuinua tena na kutupa hatua nyingine, ni katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Akananua maji akanywa. Kwa sababu ya nini? Ya ile kiu. Anatamani kutosheleza ile kiu iliyopo katika nini? Mwili wake. Jamani, amina. Kwa hiyo ile kiu ndio inayompelekea kwenda kutafuta maji. Ile kiu ndio inayompelekea kwenda kuyasaka maji yaliko ili anywe. Manake anapokuwa na kiu ndio inayompeleka kufanya jambo. Ile kiu ndio inayompelekea aweze kutimiliza kile anachotaka kufanya. Daudi anatoa sababu za kuwa na kiu. Anasema nitakutafuta mapema. Kiu yake inampelekea kumtafuta Bwana. Neno kumtafuta Bwana tunamaanisha kwamba anatamani ile presence, uwepo wa Mungu. Ule uwepo anautamani. Jamani, haleluya. Biblia ya Kiingereza inasema presence, ule uwepo. Uwepo. Kwa hiyo anatamani kuona. Kwa hiyo kumtafuta Mungu, anatamani kuona uwepo wa Mungu ukiwa katikati yake. Tunataka hiyo kiu ya mambo makubwa yatokee. Yaani unakuwa na kiu ya kuona kuna vitu vikubwa, ya mambo makubwa yanatokea. Jamani, haleluya. Hii zaburi ni zaburi ambayo Daudi alikuwa katika nyika. Alikuwa katika nyika. Na alipokuwa katika nyika, anapoona ile hali ya nyika, anatamani kuona kuna kitu fulani. Yani yuko katika nyika, halafu anaona kuna kitu fulani anakiona katika mambo ya ufalme. Haleluya! Maana mkono wa Bwana tayari umetufunika, na tayari Bwana yuko kazini, yuko anatenda na ataendelea kutenda kwa wale walio tayari, kwa wale walio tayari, kwa makanisa walio tayari, kwa viongozi walio tayari. Yeyote aliye tayari, Bwana atakwenda naye. Haleluya! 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 Ngoja nikwambie, unajua uamsho wewe ukiukubali, ukilibeba tu, Mungu anafanya. Jamani, amina. Jamani, amina. Yaani wewe ukifanya tu, Mungu yuko tayari kufanya. Yuko tayari kutenda. Kwa sababu Mungu anachoangalia mtu mwenye kiu. Ndio maana Yesu akasema aliye na kiu sio aende, aje. Sio asimame, aje. Sio abweteke, aje. Tena na aje kwangu, kwangu anywe, kwangu anywe, kwangu anywe, aje kwangu. Mungu anahitaji wenye kiu. Mzee, jirani yako una kiu ya nini? Muulize una kiu ya nini? Halafu muulize unaona nini? Maana wakati mwingine tunaweza tukaa wote hivi, halafu kauliza unaona nini? Yeremia aliulizwa unaona nini? Akasema anaona nini? Ufito. Si ndio? Na wewe unaona nini? Hivi ikitokea Bwana akuuliza unaona nini? Kwa habari ya huu wa mwisho unaona nini? Unaona kitu gani? Maana kuna watu wapo wanasema huu wa mwisho utatokea wapi? Wewe huu wa mwisho utokee Tanzania. Nisikilize nikwambie, hapa hapa Tanzania, tena kwa sisi wenyewe weusi inawezekana. Unajua nyinyi, ngoja niwaambieni. Ngoja tuwape habari hizi wenzenu, angalau tumetembea kwenye mabara huko duniani. Ndugu zangu, mkiambiwa kwamba uamsho kwetu hapa unawezekana, niwaambie ni unawezekana. Maana wenzetu kule wamekufa wengi, tena vifo vibaya. Vifo, naposema vifo ni vifo. Unaenda mahali unahubiri kwenye kanisa mpaka unajiuliza, hivi hapa niko wapi? Niko wapi hapa? Ila Mungu anachotupaga, anatupa neema kwa sababu ni watumishi wake. Tuna uwezo wa kuhubiri mahali popote na Mungu akaleta kile ambacho watu wanahitaji.
Tanzania bado tuko na nafuu kubwa. Ndani ya nafuu tulio nayo, tusiende kule, tuibebe hii, tuende nayo mbele ili Bwana ajitukuze. Haleluya! Tuache ukawaida kawaida, tuache mazoea mazoea, tuache vile vitu ambavyo yani tumechukulia kawaida kawaida, kila kitu kawaida. Sikilizeni, uamsho Mungu amekusudia kufanya na atafanya, na walio tayari na wenye kiu. Haleluya! Mle jirani yako, hebu mgeukie jirani yako, mwangalie usoni. Unaona amekaa kiuamsho uamsho? Amekaaje kaje? Amekaa kiuamsho uamsho? Kama hajakaa kaa, mwambie hivi, huu ni wakati. Mwambie tena, huu ndio wakati. Mwambie tena, huu ndio wakati. Jamani, amina. Huu ndio nini jamani? Ndio wakati. Na niwaambieni hivi, wenye shauku Mungu anakwenda kufanya kitu. Mungu anakwenda kutenda. Wenye shauku siku zote Mungu anaenda nao. Mungu anatenda, anafanya vitu vya pekee. Haleluya. Jamani, haleluya. Siku moja nimewafundisha pale kule Njombe, nikaambia sasa hivi, nikaambia pepo wakati wa uamsho hatukemeagi pepo mpaka tunatoa jasho. Hiyo biashara haipo ya kukemea pepo, unakemea mpaka unatoa jasho, unavua shati na koti, hiyo haipo. Uamsho ukiwepo ni mamlaka inafanya kazi tu, unaamuru kimeondoka, unaamuru kimeondoka. Mimi naongea, nashukuru pia kwa washirika wangu wako hapa. Swala la pepo kanisani nishawaambia, kukaa tunagombana na pepo marufuku. Yaani waga ni sekunde 5, dakika 3, pepo kishaondoka. Marufuku kwenda eti peleka kule pepo tukaanza kutengeneza kikundi cha kukemea. Wapi? Uamsho kisha kuwepo, nguvu ya Mungu ipo inatenda. Mamlaka kamili ipo. Lazima tufike hapo. Jamani, amina. Lazima tufike hapo na kuzidi, na tunamwamini Mungu. Mungu yupo kazini. Je, kuna wenye shauku hapa? Wewe mwenye shauku, nataka nikwambie kuna kitu Mungu anaenda kuifanya kwa ajili yako. Na kwa sababu upo kwenye kambi hii, hiyo shauku Mungu aione na akupe haja ya moyo wako. Wewe mwenye shauku, yani Mungu akutendee. Kuna kitu tunatamani tukione. Jamani, Bwana asifiwe. Tunatamani tuone Mungu akifanya maajabu. Haleluya. Zamani namwambieni, yani ilikuwa kiimba tu wimbo, amenitendea mema huyu Yesu, amenitendea mema. Hatumalizi hiyo pambio. Mwema sana. Yani nakwambia, yani una jamani, sasa siku hizi Mungu ametupa neema, tuna magitaa, tuna mavyombo, tuna masipika, bado upako hamuna. Jamani, nisikilizeni niwaambieni, yani tumtake Bwana na nguvu zake. Bwana yupo. Bwana yupo. Tuondoke kwenye mazoea, na kama tukiondoka kwenye mazoea tukabaki na shauku ile ya Mungu, niwaambieni hivi, hakuna kitakachosalia. Kwaya zitaimba nyimbo, hakuna kuimba waimbaji pambio, hakuna kuimba nyimbo 5 6 mpaka wanakopea mpaka huko duniani. Hiyo biashara imekufa. Ikiimbwa wakati wa mwisho pambio moja watu wanaweza kahama, pambio ya pili watu wamehama. Hatuhitaji maliturugia kwamba tukitoka hapa lazima twende hapa, twende na Roho Mtakatifu anavyotaka yeye mwenyewe, atupeleke atakako, kule atakako. Na Roho Mtakatifu akitupeleka kule atakako, basi kila kitu kimekaa sawa. Kila kitu sawa. Kila kitu sawa. Jamani, amina. Kwaya zitaimba, wenye dhambi watahukumiwa. Yaani kwaya inaimba, wenye dhambi wanakuja wenyewe kuokoka, maana moto umewaka, Roho Mtakatifu anasema nao. Tunataka hizo nyakati kwenye kambi hizi za maombi, Mungu afufue mambo mapya, afufue vitu ambavyo vilikuwa vimepooza, madhaifu yote yaondolewe na ubaki uwe mtu salama katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Punga mkono wako kama nielewa.
Punga mkono kama nielewa. Simama hapo ulipo. Bwana anakwenda na wewe, anatembea na wewe, anafanya kitu na wewe, anaumba kitu kipya. Oh, baba, baba, baba. Upaka, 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 ikabababababa, indarabababa, ramba patara, rakasaka, yenderekatoria, yamboroboshaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rimba baba baba baba, rimba baba.